Ujumbe wa leo, wale mnaochukua kumbukumbu msisahau, na wewe ambaye unakuhusu usisahau. Unasema hivi: tusiwe na roho bila nguvu zake. Tusiwe na roho, yani mtakatifu, pasipo nguvu zake. Kwa sababu katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Sasa ikiwa Yesu alisema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, ni kwa nini watu wengi waliojazwa Roho Mtakatifu hawana nguvu za huyu Roho Mtakatifu? Au niseme wanaokiri wamejazwa Roho Mtakatifu, wengi hawana nguvu za Roho Mtakatifu. Natoa angalizo. Kuna tofauti kati ya kuwa na Roho Mtakatifu na kuwa na Roho Mtakatifu na nguvu zake katika roho zetu. Na kwa kukusaidia katika kuchambua ujumbe wa leo, na vipengele vitatu muhimu. Cha kwanza ni kuwa na nguvu pasipo Roho Mtakatifu. Hicho ni kipengele cha kwanza. Kuwa na nguvu pasipo Roho Mtakatifu. Kipengele cha pili ni kuwa na Roho Mtakatifu pasipo nguvu zake. Kuwa na Roho Mtakatifu pasipo nguvu zake. Na cha tatu ni kumpokea Roho Mtakatifu pamoja na nguvu zake. Twende kwenye kipengele cha kwanza. Kuwa na nguvu pasipo Roho Mtakatifu. Utasema inawezekanaje mtu akawa na nguvu lakini hana Roho Mtakatifu? Biblia inatupa kisa cha mtu mmoja ambaye tutasoma habari zake, ni maarufu sana, aliyekuwa na nguvu lakini hana Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 mpaka 11. Alafu baadaye tutakwenda mstari wa 12 mpaka 13. Tuanze na 8 mstari wa 9 mpaka 11. Na mtu mmoja jina lake Simon, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Ukisoma katika mstari wa 12 mpaka 13 kwenye Matendo hiyo hiyo sura ya 8, anasema, lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kisa kinachotupa taarifa. Huyu Simon alikuwa na Nguvu za uchawi lakini si za Roho Mtakatifu. Neno nguvu tafsiri yake kwa Kiyunani ambayo limetumika hapa ni dunamis. Maana yake ni miujiza ile isiyo ya kibinadamu, isiyotokana na uwezo wa kibinadamu, supernatural powers. Na imeandikwa neno hilo hilo kwa Simon, hasa kwenye ule mstari anaposema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Neno lile uweza lina maana ya dunamis, na ule mkuu lina maana ya megas, yani kwa maana great. Kwa hiyo nguvu hapa limetumika sehemu zote. Upande wa Simon mchawi alikuwa na nguvu, lakini limetumika pia kwa Filipo ambaye naye pia alikuwa anafanya ishara na miujiza. Simon aliwashangaza watu kwa nguvu za uchawi wake, lakini Simon alipoziona nguvu zinazofanya kazi kupitia Filipo, aliacha mikoba au aliweka kando zana za upako, akajisalimisha kwa Yesu. Kuna jamii ya watu kama kina Simon wenye nguvu lakini si za Roho Mtakatifu, wengi tu. Na ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii siku hizi mambo yako nje nje, wengi tu. Na jamii ya watu wengi kama walivyokuwa hawa Wasamaria, maana walikuwa ni washirikina tu, wanashabikia mazingaombwe ya Simon. Tunao washabiki washirikina wa nguvu ambazo si za Roho Mtakatifu hata katika wakati wetu. Pointi ya msingi hapo ujue kwamba kunakuwa na nguvu pasipo Roho Mtakatifu. Utajuaje kwamba hizi si nguvu za Roho Mtakatifu au si nguvu za Mungu? Ni kwamba Roho Mtakatifu hatajwi. Wacha Roho Mtakatifu, hata Yesu mwenyewe hatajwi katika mamlaka yake kama Yesu. Hakuna maombezi ya watu kujazwa Roho Mtakatifu kama huduma, lakini kuna maombezi ya kupokea miujiza. Pokea muujiza wako jamaa, napokea. Haya, pokea muujiza wako, napokea haraka haraka. Yaani hiyo toka umeanza kupokea miujiza, kama ingelikuwa ni halisi, sio mazingaombwe, ungeshafika mbali kabisa. Hawa jamaa walidanganyika muda mrefu kwa uchawi wa Simoni. Hata sasa wachawi wapo, ila wamebadili. Zamani walikuwa wanakaa msituni au porini au kwenye vijumba vidogo vidogo visivyokuwa na maana, wanavaa kaniki, wanajipaka majivu usoni na nini. Sasa hivi wamebadili, wanavaa suti, wanakaa ofisini, wanafanya counseling. Ukijua kwamba ni mganga, sio mtumishi wa kweli, kuna tozo unalipia mlangoni, kama ni mlangoni au wapi. Sasa afadhali basi uwe counselor, professional counselor, uwe ni mshauri aliyesomea, mwenye cheti. Hatukatai kutoza tozo kama wewe ni professional counselor, lakini unapotumia mwavuli wa neno Mungu au kanisa au huduma, alafu Ukabandika tozo, alafu cha kwanza ni kutabiri kwamba nimeonyeshwa una matatizo makubwa, tena yametoka kwa mama yako mdogo. Sasa unakuja kushangaa huna hata mama mkubwa, wacha mdogo. Lakini unasema kweli. Atakwambia yupo, ambia hayupo, yuko wapi? Alishakufa, ndio huyo huyo huko huko anakufuata. Huo ni uganga. Huo ni uganga. Lakini hilo sio somo la leo. Hicho ni kipengele tu cha kuwa na nguvu pasipo Roho Mtakatifu.